Yes, kuna misemo mingi imeibuka mtaani kutokana na maisha tunaisha kila siku. Wazungu wanasema what goes around comes around. Yaani Kiswahili rahisi ni kwamba mara nyingi kinachokwenda ndicho kinachorudi. Waswahili hao hao wakakwambia kinachoenda kwa mganga akirudi. I don't understand. Kuna watu wanaitwa wanazuoni, watu wenye upeo mkubwa kufikiri mambo, watu wenye wisdom. Walirahisisha wakasema karma. Baadhi ya mambo tunayofanya yana tabia kuja kwa mtindo ule ule ambao tumefanyia watu wengine. Mimi naitwa Tiger Lufa, behind the camera niko Mr. Chacha. Tutaingia mtaani leo, niko mitaa Dodoma. Tunaenda kudiskasi watu wanaelewa nini kuhusiana na karma. Unajua nini maana ya karma? Ni mara ya kwanza kujua? Niko na besi, njoo basi tuongee kidogo. Njoo. Lazima ajue. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh? Wewe unaitwa nani?
Ehe. Naitwa Salma.
Salma. Neno karma ni mara ya kwanza kusikia kwenye masikio yako?
Mm-mm.
Unaelewa nini unaposikia karma?
Yaani karma ninavyoelewa ni kama fate. Yaani si nisemaje kwa Kiswahili.
Hivi watu jiachie, hata wazungu wanaangalia.
Lakini karma ni kile kitu ambacho yani unaweza kumfanyia mtu leo kitu lakini kikaja kikakurudia baadaye.
Sasa what goes around umetisha.
Hiyo ndo karma. Comes around.
Nafikiri tunaweza kupata picha kwamba karma ni baadhi ya mambo ambayo unaweza kumfanyia mtu kwa kiwango kile kile yakakurudia na wewe. Tuongee na watu wengine pia watajua nini maana ya karma, wanajua au wanabahatisha. Let's go.
Tochi ya mtaa.
Kiusa, neno karma sidhani kama ni mara ya kwanza kusikia kwenye sikio lako.
Nimelisikia sikia karma.
Unaelewa nini unaposikia karma?
Karma ni kama kitu fulani hivi ambacho kama busara fulani hivi, yani karma. Naelewa hivyo kama ni busara hivi.
Kama busara.
Busara fulani hivi, yani karma ni vitu ambavyo
Na kalama?
Karma ni kama kipaji mtu anachozaliwa nacho labda.
Okay. Bana, umetisha mwanangu.
Fresh.
Sana.
Ina.
You already know my man, tuko Central Zone as I told you before. Niko na mshikaji mwingine. Oa, ni aje baba?
Hakika ba mdogo.
Kama kaa.
Tulivu.
Naona kule kule makaskazini ndo ma home.
Huko huko kaskazini ndo nyumbani.
Umetisha baba. Jina lako unaitwa nani mwanangu?
Kadebe Boy.
Kadebe Boy, nafikiri sio mara ya kwanza kusikia neno karma.
Karma.
Yep. Unaelewa nini?
Karma. Karma ni mimi sijaelewelewaga maana hiyo maneno.
Kalama?
Karama. Yaani kama yule mtu ambaye sijui kuambia Karama yani kikwetu yani yule mtu ambaye ana mambo mengi yani, si unaelewa?
Baba funguka baba. Ana karama wewe.
Ana karama yani ni mtu ambaye mtu hekima, busara nini kama hivyo yani.
Sasa. Karama hiyo. Karma ndo Kama inakuja nakataa hivi.
Sijaelewa. Ila nishai kusikia hilo neno.
Ila ushalisikia? Mwanetu. Karma sidhani kama ni mara ya kwanza kusikia kwenye masikio yako. Unaelewa nini ukisikia karma?
Yaani mimi karma kama ninavyoelewa na kuisikia, karma ni kitu kama kubless mtu yani au kufanya kitu kwa ajili ya mtu.
Okay. Karama?
Karama ni kipaji ambacho unaamua kukipambania.
Umesema karma ni kumbless mtu.
Kubless mtu au kujitoa kwa ajili ya mtu fulani.
Okay.
Anapohitaji msaada.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Eli.
Eli. Yeye amekwambia kwamba karma ni namna kumbless mtu mwingine. Mwanangu umetisha sana. Pamoja. Let's go.
Naitwa Casto.
Casto, nafikiri si mara ya kwanza au sio neno geni karma kwenye masikio yako.
Ndio.
Unaelewa nini unaposikia neno karma?
Karma kama kitu fulani mtu alichobarikiwa.
Karama?
Karama ni kama kipaji.
Kipaji. Kwa hiyo kitu alichobarikiwa mtu na karama, which is which bado? Karma unaelewa nini?
Mimi nahisi hapo ni tofauti ya utamkaji.
Utamkaji, ila kama mule mule.
Kiswahili.
Basi ya mwisho, usha kumfanyia mtu hata kitu kibaya? Chochote kile hata zamani, yani hapa nilizingua, nilifanyia kibaya.
Ndio.
Na Yesu ushafanyia kitu kibaya?
Yeah.
Kila kitu chomfanyia mtu kisha kurudi kwa staili ile ambayo ulimfanyia. Yaani ulimfanyia kitu mtu kwa ubaya, alafu kikakurudia kwa staili ile ile kama ulivyofanya. Ah, mbona kama mwenye shazinguaga kama hivi hivi.
Ndio.
Unahitaji hiyo? Wakisema uipe neno moja tu pap, hiyo hali unahitaji.
Mimi naita tit for tat.
Umetisha mwanangu. Oya, pamoja. Jamaa anakuambia tit for tat, jibu lake ni karma, hamna nini wala nini. Hiyo ndo karma. Tit for tat, haya mawazo yake. We out here. Tofauti gani na karama? So niko na mtu mwingine anayetoa maoni yake. Usisahau kutoa maoni yako kwenye comment. Habari dada?
Salama baba.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Joy.
Joel, Joel?
Joyce.
Joyce. Okay, au Joy kwa kifupi.
Ndio.
Nadhani sio mara ya kwanza kusikia neno karma.
Ndio.
Sijui unaelewa nini unaposikia neno karma?
Ninaposikia neno karma, naelewa ni kwamba ni jambo, yani ni kama malipo ya mtu baada ya kutenda ubaya kwa mtu.
Karma.
Okay.
Kile kitendo cha ubaya kurudi ndio kinaitwa, wanatumia kusema karma.
Kama inakuja kwenye kisasi hivi, kisasi inakuwaje hapo? Kisasi nacho tukisema hivi.
Kisasi ndio hiyo hiyo ilisema ni maana tu labda imebadilika, lakini karma ndo maana, ni jambo ndo maana kuu.
Kama kisasi fulani. Karama.
Karama ni baraka za mtu anapokea baada ya kutenda jambo zuri.
Sawa sawa. Umetisha sana sister.
Asante.
Karibu.